Kwamba ilikuwa kwenye saa 1 kasoro hivi umeme ukakata. Baada ya kukata, kamwambia mwenzangu aisee, umeme unajua umekata? Akaniambia yeye. Ah, basi nikamwambia wewe endelea na shughuli zetu, mimi naenda zangu hapa sokoni mama kachukua mboga na kurudi. Akaniambia sawa. Kutoka hapa nifike pale Manyama, nimemaliza kununua mboga, ile kugeuka hivi, ha, mbona kule kuna rangi hii moto eh. Nikaya nikikanyaka kwa nguvu zote, kufika pale relini nikakuta ndio moto na pambana, nikaona nikaja mpaka hapo. Kakuta mwenzangu, nikamwambia jamani nini? Akasema moto bwana. Moto moto moto. Umetokea wapi? Akasema ulianza hapo alafu ndio moto ukapamba juu, na tumetoa taarifa fire na kwenye kuhusika ndio tunawangoja. Kaambia sawa. Nikachukua simu nikapiga kwa bosi.
Umakini tu wa uvutaji wa sigara, kuwasha moto ovyo, ndio. Na moto unapotokea pia fire zinatakiwa ziwe pia na maji, maana kuna matukio mengine yanatokea fire zinakuja hazina maji.
Mary Matias Mushi ni mkazi wa Moshi na ni mfanyakazi wa Chemi Cotex nikiwa branch manager. Jana jioni majira saa 2 tukiwa tumeshatoka ofisini tulipata simu kwamba nirejee tena ofisini kuna shida, na sikuchelewa nikawahi kufika, na wakati nafika fire nayo ikawa imefika kwa ajili ya kuleta ufunguo, lakini kwa bahati mbaya fire ilikuwa haina maji, na baadaye wakajitahidi, lakini ikawa maji ni kama yani hakuna maji kabisa, yameisha. Kwa hiyo almost kwa muda wa masaa 2 tulikuwa hatujapata msaada wote, na kwa ajili hiyo, kwa hiyo ilipelekea karibu bidhaa zote kuteketea kutokana na muda mrefu kutokupata huduma ya fire.
Asante. Kwa majina naitwa Station Sergeant Herbert Shanyangi Makindi, ni kaimu mkuu wa kituo wa zimamoto Moshi. Lakini tulikutana na changamoto mbalimbali ambazo pia zilichangia kufikia kuleta madhara kama hapa ambavyo inaonekana. Changamoto ya kwanza tulikuta haya magari, kulikuwa kuna magari hapa yalikuwa yako yamepakiwa njiani, kwa hiyo tulishindwa kuingia moja kwa moja. Kwa hiyo tulichokifanya ilikuwa kwanza ni kuyasogeza pembeni ili tuweze kupata access ya gari letu kupita. Lakini wakati huo pia tulikuta moto umeshakuwa mkubwa na tukaanza kupambana kuokoa magari haya ambayo yalikuwa yamepakiwa huku nje. Bado tuko tunaendelea kufanya tathmini. Kwa hiyo bado hatujapata exactly kwamba labda source ni nini, lakini ndio tuko kwenye hatua za uchunguzi. Wito wangu mimi ni kutoa taarifa kwa wakati, lakini kuhakikisha mazingira tunayokuwa tunayatumia hasa kuhifadhia bidhaa zetu kama hivi, kama magodauni, kama tuhakikishe yanapitika kwa muda wote, ili inapotokea dharura sisi tunapokuja tusipate shida kama hii tuliyoipata jana.